Ni siku moja tangu tukio la Konde Music Worldwide kutambulisha kuwa wamewaacha huru wasanii Killy pamoja na Cheed kupitia katika ukurasa wao wa Instagram pamoja na meneja wao ambao ni Jembe ni Jembe kutoa taarifa kuwa wameachana nao na sasa hivi hawahusiki na chochote kile kutoka kwa wasanii hao, na maanisha Killy pamoja na Cheed. Karibu sana, hii ni About Bongo TV kupitia chocho za mitaa na kupitisha katika mitaa tofauti tofauti ni kujuze ni nini ambacho kinaendelea kupitia wasanii hawa. Kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka katika gazeti la Mwananchi, msanii wa Bongo Flava Harmonize na uongozi wake wa Konde Music Worldwide umeingia mitini baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa Tanzania, na maanisha BASATA, kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii wa ambao ni Killy pamoja na Cheed kwenye lebo yao. Tukio hilo limetokea leo Jumatano Oktoba 12, 2022 katika ofisi za BASATA Kivukoni jijini Dar es Salaam, ambapo kikao hicho kilikuwa kifanyike leo hii. Kutokana na hilo, wasanii waliotimuliwa wamefikisha malalamiko yao BASATA na kulitakiwa kukae kikao cha pande zote mbili kulizungumzia hilo. Taarifa ambayo inaelezwa walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe, yani email, lakini mpaka inafika saa 8 mchana sio Harmonize wala meneja wake waliotokea katika kikao hicho ambao walipaswa kuanza saa 6 mchana. Hata hivyo, chanzo kimoja kilisema sababu zinazotolewa na kina Harmonize kushindwa kufika kikaoni, hawana nafasi kwa kuwa wanasafiri leo kwenda nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kushoot, na kuahidi kwamba wangeweza kufika kikaoni kuanzia Novemba 18, jambo ambalo BASATA hawajakubaliana nalo na kutoa amri ya kufika kikaoni wiki ijayo bila kukosa kwa kile wanachodai ni kudharau baraza hilo. Haiwezekani email waipokee tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi, kilisema chanzo hicho cha habari. Meneja wa wasanii hao aliyejitambulisha kwa jina la Sasti Semba alisema sababu wao kufikisha malalamiko yao BASATA ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba na wasanii hao ambao alieleza kuwa hakuna barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka sasa. Sembe alisema kwa kuwa waliingia lebo ya Konde Music Worldwide kwa maandishi, basi hata kuondoka wanapaswa kuondoka kwa maandishi ili kesho isije kutokea sitofahamu katika masuala ya kisheria. Huko mbeleni hatujui swala hili litafika hapa, lakini kwa kuanzia tumeanzia kwa walenzi wetu na wazazi wetu wa BASATA ambao katika hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka, lakini kama ikishindikana hatua hii tutaenda hata mahakamani ambapo kote huko barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii hao, alisema meneja wa wasanii hao Killy na Cheed. Hiyo ni taarifa ya motomoto kabisa kuhusiana na Killy na Cheed kuwapeleka Konde Music Worldwide BASATA, na unaambua taarifa ilifika tangu tarehe 6 Oktoba na hii leo ni tarehe 12 Oktoba. Lakini kutokana na hicho ambacho walieleza Konde Music Worldwide kwamba wanaenda South Africa kushuti, imesababisha wao kushindwa kuenda kwenye kikao hicho kupitia hicho ambacho kinaonekana. Taarifa hii nimepata kupitia gazeti la Mwananchi, wameandika hivyo na wamefunguka kama ambavyo nimekusomea mwanzo mpaka mwisho. Kitu ambacho analalamika Killy na Cheed ni kwamba mkataba wao umevunjwa kiholela, ndicho ambacho kinaonekana hapa. Haujavunjwa kwa makaratasi kama ambavyo waliingia Konde Music Worldwide kwa makaratasi waliokubaliana. Meneja wao amesema kwamba wanaweza kwenda hata mahakamani, anaitwa meneja Sembe, wanaweza kwenda hata mahakamani na kokote pale ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kama wao wamekubaliana. Hiyo ilikuwa ni taarifa moto kupitia About Bongo TV. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Unachotakiwa kufanya ni kwamba wewe niandikie comment yako hapo chini, uniambie bwana umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umepata kupitia About Bongo TV, na uniambie hichi ambacho umekifanya Killy na Cheed kwa upande wako umekichukuliaje na umebebaje kwa taarifa hii. Taarifa ni ya moto sana. Pia niambie umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata kupitia About Bongo TV. Asante sana. Mimi naitwa Dylan DD3. Kama ndio mara yako ya kwanza unafuatilia story hii, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe. Wewe ibonyeze hiyo, alafu ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV, kuna Connected, Campus Talk, Chocho za Mitaa pamoja na Copy and Paste. Safi.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
About Bongo TV.